Toka nyumbani kwa baba mlezi wa marehemu Sebo. Tuko na kaka yetu Haji Manara ambaye amefika hapa kutoa salamu za pole kwa wanafamilia. Pole sana kwa msiba na karibu sana hapa.
Pole tasnia ya habari imeanguka mwamba, umeanguka na sisi wana habari, watu wa tasnia ya habari, watu wa radio, pigo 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 kubwa. Sebo brother fantastic, kusema kweli alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa mtu amenyooka. Mimi siwezi sema nilikuwa naye karibu, lakini tukifanya conversation nyingi sana na kuna wakati ilikuwa wakati nilipokuwa msemaji wa Young Africans, kwa changamoto between Yanga na EFM za upashanaji habari, mimi na Sebo tukiwa mara nyingi tunafanya mawasiliano kumaliza ile changamoto ilikuwepo, na alhamdulillah baadaye ilikuja kuisha kwa changamoto kubwa kidogo. Ni mtu ana misimamo, lakini kilichonistua sisi binadamu si kitu ndugu zangu, msihadaike na pumzi tulizonazo, afya zetu bila kupanga. Mimi nilikwenda South Africa kwa ajili ya check up ya kawaida ya afya, na kumbe Sebo naye alikwenda South Africa kwa ajili ya check up ya kawaida ya afya. Ni siku chache tu zilizopita, na kumbe ilikuwa birthday yake. Kina Oscar na Odo akaambia Sebo yupo hapa, akaja Monte Cassino pale, kuna na mimi nilikuwa nimefikia pale hoteli, aliambia Manara akaja hapo, tukakutana tukaongea siku chache tu, tukataniana pale. So sad Mungu,
Na ni juzi tu.
nakwambia hivi toka nadhani siku ngapi, 10, 9, 8, nadhani nimerudi juzi tu, yaani sina hata wiki,
Alikuwa kwenye hali gani?
yaani huwezi kujua, yaani tuko kama hivi tunaongea tunacheka tena mwisho na kamhagi kama wewe hujanywa pombe, mimi Ramadhani namtania. Ndio hivyo Mwenyezi Mungu huyu, yaani hata sijui kwa sababu tulikuwa watu wengi South Africa. Hata ile mechi ya dabi iliyokwisha, mimi Oscar, Edo wote tuliangalia South Africa, wote tulikuwa South Africa, Sebo wote tulikuwa South Africa. Kwa tukakubaliana tukutane mahali, mimi nikawakimbia kina Edo, najua watu wa Mtindi na mimi Ramadhani, sijui wakanitia dhambi wakaniharibia saumu, nikawakataa. Edo kaja mpaka hotelini kanipata, nikamwambia wewe kumwembe. Sebo kaja akanisalimia nini, Oscar na nani tumekuja tumepiga porojo pale tukaongea ongea. Leo tena mwenzetu ametangulia mbele yake, lakini ndio Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumuombee, lakini tuwape pole sana FM, staff wote FM, na amepita sehemu nyingi, namjua wakati yuko East Africa.
Yeah, sure.
Uvulana wetu wa miaka 22, 23 kwa mahali tunakutana kwingi kwenye maclubs na nini. Alikop kutoka kwa Mganda mpaka kufanana. Kwa mimi kuna wakati nilikuwa sijui kama hata Sebo ni Mganda. Nilikuwa muona Mtanzania mwenzetu, labda nilikuwa muona mwenzetu zaidi kuliko. Kwa hiyo aliweza kukop. Ni mtu yuko very cooperative, lakini nilichokuwa nampenda na hiki inatakiwa iwe funzo, ni leader. Angalia staff wake, ni leader. Ukikaa na wafanyakazi wake atakwambia ni leader. Amenyooka. Ingawa wakati mwingine ukiwa umenyooka sana unaonekana kama vile alikuwa ni ruler. Hapindishi maneno, ni mtu mzuri, very gentleman. Ukichwani kuna chaji kama kuna fanya chemka. Mungu amrehemu, na ni kazi yake, hatujui kesho yetu, na sisi kuna siku katika siku chache zijazo, kama mpanga Mungu, au miaka michache ijayo, au miaka mingi ijayo, tutakuwa sehemu yake yeye. Sisi wajibu wetu ni kumwombea, lakini muombe brother Majizo na timu nzima ya FM. Pole nyingi sana kwao. Kila msiba una mwenyewe. Sisi wote tumefiwa, lakini wenye msiba wao hasa ni familia na tasnia ya habari, hususan AFM. Tunawapa pole sana.
Kabisa Haji.
Pole sana Mheshimiwa Diwani, jinsi ambavyo ulipata sasa taarifa, kwa sababu ulikuwa naye South Africa, mmezungumza, mmefurahi, taarifa ilipokufikia ulikuwa wapi na ilikujaje?
Hivi nadhani toka alfajiri nilikuwa unajua kumi ile tunakesha kesha kwa ajili ya ibada.
Kwa hiyo unachelewa kidogo kuamka kushauri kuswali pale. Nadhani sasa kabla au si nimesahau sawa sawa, lakini nilikuwa shocked kwenye magrupu ya WhatsApp. Unajua sisi hatuanzi kuingia Instagram wala TikTok.
Sure.
Tunaanza kwenye magrupu yale.
Magrupu yenu yale.
Unakuta Sebo, Sebo. Kwanza nikabisha. Unajua ile akili kwamba huyu ulikuwa naye tu siku chache ikanijia hapa, haiwezekani. Nikajua labda utani. Unajua hata mimi kuna wakati sinaambiwa nimekufa bwana. Chi unajua kwamba umekufa kwamba uko hai. Nikajua utani. Nikasema Sebo anahusika. Nachukua naye kwenye baadhi ya magrupu. Niko naye kwenye magrupu ya WhatsApp. Group lime paralyze. Unajua mkiwa na mtu kwenye group la WhatsApp alafu mnaambiwa amekufa, linakuwa paralyzed. Yaani nikikwambia leo kwa mfano group ambalo liko active masaa 24, leo siku nzima mna mtu amechat wala jana. Zaidi pole pole, yani tunapenda tu taarifa za msiba zinakuwa shared mule taarifa ya msiba, lakini liko paralyzed. Kwa sababu una chat nini? Mwenzenu ametangulia mbele ya haki.
Pole sana.
Tunajiandaa na mimi nafikiria niangalie ratiba zangu, naambiwa hapo na maestro kwamba wanazika Jumanne. Tutaangalia kama tukipata connection tukamsindikize ndugu yetu. Amekuwa mwingi wa utu na ameifanyia kazi njema sana tasnia ya utangazaji. Ameibua talents nyingi, ame create vitu vingi, mkweli jamaa, yani mkweli sana.
Sure.
Katika watu wa kweli nilokutana nao mmoja wapo ni yeye.
Sawa.
Kwako wewe alikuwa ni mtangazaji wa namna gani kipindi ambacho anatangaza kwenye radio mpaka kwenda kwenye uongozi? Unadhani vijana wa sasa hivi tuchukue kitu gani kutoka kwake?
Hapana, mtangazaji mzuri. Kwanza ni creative, alafu anaweza amshamsha. Unajua kipindi kile sisi tulikuwa na kipindi kinaitwa Hakuna Kulala. Hakuna Kulala kuna kimeanzia Clouds, baadaye ikaja Radio Uhuru. Alikuwa akifanya Mkeni, baadaye nikakabidhiwa na mimi. Sebo competent, mshindani, kubali. Kutoka hapo usiku mnakutana somewhere, mnajadili, kaa Paris Garden, mnapiga kidogo wakati huo, lakini mtu si vitu vyao, lakini naenda pale nakunywa Fanta na kula nini, nawasikiliza ndugu zangu, mshindani.
Stories zilikuwaje?
Nyingi. Mtu mzuri kusema kweli, mtu mzuri.
Tupe story moja ambayo sisi hatuijui, tuishi nayo.
Mtu mzuri sana. Ngoja nimtafute kakaangu Magai. Magai huyu ni my brother kabisa.
Babake Oyani na Sebo.
Mtu mzuri sana Advocate Magai, mtu mzuri sana.
Ndio.
Nataka nimpe naye pole basi kawa iko futari. Naam.
Hongera, hongera.
Sawa, neno la mwisho kwa CEO Majizo ambaye kwa ukubwa ndiye ambaye amefikwa na huu msiba.
Mpe pole sana my brother, pole sana, pole sana. Najua huu ni mtu wako wa mkono wa kulia, umetoka naye mbali. Pengine sisi tunamjua Sebo, lakini we zaidi mnafanya biashara pamoja, ni ndugu yako mwenzako. Mimi nikuombe tu uwe na nguvu, uwe na subira. Sisi jamaa zako tutakupa ombolezo la pamoja kuhakikisha kwamba angalau tunakufariji. Hatuwezi kukuondolea pengo hili kubwa, lakini angalau likupe faraja katika kipindi hiki, kuona kwamba ndugu zangu wamekuja kunifuata.
Kati ya viongozi wa EFM ambao walibadilisha vipindi vya michezo ambavyo vilikuwa vikifanywa usiku wakatuaminisha kuvisikia asubuhi, Sebo ni moja kati ya watu ambao wapo kwenye tembo. Labda unataka kuambia nini watangazaji wa sasa hivi ambao wanaamini vipindi
Hiyo ndo creativity, hiyo ndo creativity brother. Na nikawaambia kipindi cha michezo lazima kiruke usiku.
watu walikuwa hawaamini kama
Hata sasa hivi sio kwamba lazima kiruke asubuhi tu. Sasa hivi wote tunakimbilia asubuhi. Tulokamua mchana tu. Ni kubadilisha tu mindset za watu kwamba sasa tusikize vipindi vya, yaani lazima tuwe creative. Kama tunang'ang'ana pale pale haiwezekani. Lazima tubadilike tu. Muda sasa kuna dunia watoto wa miaka wazaliwa 20.
Hongera kwa kazi nzuri unaifanyia Kariakoo, Mheshimiwa Diwani. Neno lako la mwisho.
Shukrani, poleni sana. Sina leo liko hapa kwa ajili ya msiba. Wallahi nimehemewa. Nimehemewa sana sana.
Pole sana.